Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa kipindi cha uimbaji? Kwa sasa namkaribisha mtu aje na visa vya Biblia.
Bwana Yesu asifiwe. Watoto, basi karibuni tena katika kipindi kizuri cha visa vya Biblia. Kisa cha leo kina kichwa kinachosema Mungu si mkatili. Anaanza kwa kusema kilikuwa ni kipindi cha sikukuu za vibanda, kama ambavyo sisi waga tunasherehekea zile sikukuu za vibanda, kwa maana yake makambi. Na pembeni ya barabara alikuwa amekaa kipofu mmoja akiomba msaada kwa kila anayepita pale ili aweze kumsaidia. Na Yesu na wanafunzi wake pia walikuwa wakielekea katika sikukuu hizo. Wanafunzi wake wakamuuliza, je, huyu kipofu alitenda dhambi ndio maana akawa hivi au alizaliwa nao? Wao hawakujichunguza kwamba na wenyewe pia ni wadhambi, ndio maana Yesu ameshuka duniani ili aweze kuwaponya. Ila walinyoka moja kwa moja kumuuliza Yesu kwa sababu walimkuta yule ni kipofu. Akawaambia, la hasha, sio kwa sababu ya dhambi, kwa sababu kila mwanadamu alipata dhambi kupitia Adam na Hawa walipotenda dhambi pale bustanini. Na huyu kipofu ugonjwa alizaliwa nao. Na Mafarisayo, kumbuka katika visa vyote tulivyokuwa tukijifunza wiki nzima, ni Mafarisayo wakitafuta njama ya kumkamata Yesu na kumuua. Na Mafarisayo pia walikuwepo. Walikuwa wakiendelea kushuhudia Yesu aliyokuwa akiyafanya. Basi Yesu akatema mate chini, akafinyanga udongo na akampaka machoni mwa yule kipofu, afu akamwambia aende akanawe. Aliponawa akashangaa anaona tena. Watu wakaanza kushangaa, hivi huyu ndo yule mwenyewe ambaye alikuwa kipofu? Wakaanza kubishana, huyu sio, huyu ndiye, huyu sio, huyu ndiye. Lakini yule kipofu akawaambia kwa sauti kubwa, mimi ndiye. Wakaanza kujiuliza, ni nani amekufanyia haya yote? Mafarisayo na wanasheria wakaanza kumuuliza yule kipofu, kwa sababu wanataka tu kumkamata Yesu. Wakaanza kumuuliza yule kipofu maswali mengi ili aweze kumchanganya, ili wapate njama ya kumshikilia Yesu. Na Yesu alikuwa anajua njama zao tokea mwanzo na alikuwa akiwasikiliza tu. Yule kipofu akawaambia, mimi ndo yule ambaye nilikuwa kipofu nikiomba msaada na sasa naona, lakini sijui imekuwaje na nini kilichotendeka, lakini nimejikuta tu ninaona. Wakaendelea kumuuliza, hebu sema ukweli, mbona kama unatudanganya? Mbona kama unatetemeka? Wakawauliza na wazazi wake, hivi kweli huyu ndiye mtoto wenu? Kwa sababu wale wazazi walikuwa wameshatishiwa kwamba mkisema ukweli tutawatenga kanisani, tutawatenga kwenye jamii na mtaonekana kama mpo kwenye jamii yetu. Wakaanza kuogopa kusema, wakawa wanakaa kimya. Ila kwa sababu yule kipofu alikuwa ana imani na imani yake Mungu alimdhihirishia pale ambapo alimponya macho yake. Akaendelea kwa kusema, ndiye mimi, amuoni kama nimepona, amuoni kama sasa ninaona. Na waangalia nyie nyote Mafarisayo, wanafunzi wa Mungu, wanafunzi wa Yesu, Yesu mwenyewe na watu wote ambao mmekuja katika sherehe hizi za vibanda, amuoni kwamba ninaona. Lakini wale Mafarisayo walikuwa bado wanamuuliza maswali mengi ili kuweza kumchanganya. Lakini Yesu akawaambia, hivi nyie mnadhani kwamba mtu akizaliwa kilema au akizaliwa kipofu au akizaliwa kiziwi ni kwa sababu ya dhambi? Basi kama ndivyo, hata nyie pia mngezaliwa vilema na mngezaliwa vipofu. Wale Mafarisayo wakaanza kushusha sauti zao chini na wakaacha kumuuliza yule kipofu maswali, na wakaanza kuambia kwamba hiyo sio tabia nzuri kufanya hivyo, mnakuwa mnamkufuru Mungu, mnaonekana kama mnakuja kanisani na kwenye hizi sikukuu za vibanda, lakini mnavyovifanya sio. Akawaelekeza na pia wakamwomba msamaha.
Na wakakiri kubadilika, lakini mioyoni mwao hawakukiri kubadilika, na Yesu alilijua hilo. Basi kisa cha leo kimeishia hapo. Tupate ombi. Tuombe. Tunakushukuru Baba Mungu kwa ajili ya vipindi vya siku ya leo, siku ya Sabato. Umeanza nasi toka asubuhi hadi masaa atakapokuwa tukienda kumaliza. Tunaomba malaika wako wema akaweze kuwa pamoja nasi. Nikiomba machache kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Watoto, mnasemaje kwa mtu aliyetuletea visa vya Biblia? Jamani, siwasikii, mnasemaje? Kwa sasa namkaribisha mtu aliyejiandaa na somo la maadili na makuzi.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Katika somo la maadili na makuzi, tulijifunza kwamba somo la kwanza lilikuwa linasema tuliangazia makundi matatu ambayo yalikuwa ni wazazi. La kwanza tulizungumzia wazazi. Katika kundi hili wazazi hukaa nasi na ni kundi ambalo wanatufundisha tukiwa nyumbani, na pia tuliangazia kwamba sisi watoto tunatakiwa tuwaheshimu wazazi, na Biblia inasema tuwaheshimu wazazi lazima tubarikiwe na Mungu maisha marefu, na pia tutapata baraka. Somo la kwanza ndo tulijifunza hayo mambo, na pia katika kitabu ilikuwa inaongoza katika kitabu cha Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa 3, nayo inasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako, amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri, ukae siku nyingi katika dunia. Mungu alitupa ahadi kwamba katika hili somo tuangalia kwamba Mungu alitupa ahadi kwamba tukiwaheshimu wazazi wetu tutaishi miaka mingi na kupata mibaraka. Pia tukazungumzia kwamba watoto wachafu, watoto wenye tabia chafu na zisizo za adili hawawezi kupata baraka. Pia tuliangazia kwamba watoto sisi tunatakiwa katika jamii zetu tuweze kuwaelekeza watoto wenzetu ambao wana tabia mbaya, hawaheshimu wazazi wao, waweze kuwaheshimu. Amina. Somo la pili lilikuwa linasema ni kundi la pili ambalo linatufundisha sisi watoto kuwa na weledi mzuri katika maisha yetu. Watu wanaotuzunguka, yaani jamii. Pia hili ni kundi ambalo tuliangazia kwamba lipo katika makundi matatu ambayo yanaweza kutufundisha sisi watoto tuweze kuwa na tabia nzuri na wenye tabia njema. Pia hili somo lilikuwa linaongozwa na fungu la Mithali 18 mstari wa 24, nayo inasema ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki aambatanaye na mtu kuliko ndugu. Tulijifunza kwamba watu wanaotuzunguka ni watu, pia ni kundi ambalo linatujengea tabia sisi watoto. Linatujengea tabia sisi watoto. Pia tulijifunza kwamba kuna makundi ya watu mema na mabaya. Tulijifunza kwamba watoto tusipewe lifti kwa mtu tusiyemjua, na pia tuwasalimie watu, na pia hiyo itatusaidia sisi kutuelekeza Kuwa na tabia nzuri. Amina. Somo la pili ndio lilikuwa linaelekeza hivyo, lakini katika somo la tatu lilikuwa linasema shule ninakosoma. Hili ni kundi la tatu ambalo lilikuwa linatuhamasisha sisi watoto tuweze watujenge katika kukua kwetu na tabia zetu njema. Tulijifunza kwamba shuleni kwetu kuna walimu wanakaa muda mwingi na sisi, na pia wanatufundisha tabia njema ambazo zinampendeza, ambazo zinatufundisha sisi katika jamii, zinatufundisha sisi katika jamii tunayoishi na kutuendeleza katika maisha yetu sisi watoto tunavyokuwa. Tulijifunza kwamba muda mwingi sana katika maisha ya utoto tunakaa sana na walimu. Pia tulijifunza jumla ya miaka tunayokaa shuleni hapa Tanzania. Kuna miaka 2 ambayo ni chekechea, miaka 7 shule ya msingi, miaka 6 shule ya sekondari na miaka 3 hadi 5 ambacho ni chuoni. Ni muhimu sana kujua kwamba walimu na shuleni tunapokaa wanatufundisha na kutuelimisha vizuri katika safari yetu ya kujifunza na pia kukua. Tuliona kwamba watu wanaofanikiwa hawakuiacha shule. Na hilo somo la tatu ndio lilikuwa linaelekeza hivyo. Somo la nne lilikuwa linasema, kilikuwa na kichwa cha somo linalosema ninakoabudu. Hiki pia ni kipengele cha nne ambacho kinatuhamasisha. Kilikuwa kinazungumzia kuhusu kanisa. Inasema kanisa ni mkusanyiko wa watu wanaoabudu sehemu fulani. Hapa tulipo sisi ni kanisani na tunaabudu. Watoto pia inabidi tuje kanisani tukiwa tumependeza, tumeoga vizuri, tumevaa viatu vizuri. Hiyo ndo kanuni nzuri ya kuja kanisani. Na pia kanisani ni sehemu ambayo pia ni kundi ambalo linatupa ujuzi na maelekezo ya kujifunza kuhusu kukua kwetu, na pia tunapata mafundisho mazuri kanisani ya kumpendeza Mungu na jamii kwa ujumla. Hilo somo la nne lilikuwa na kichwa kinachosema kwamba lilikuwa na somo linalosema Mathayo 19 mstari wa 14, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa wao ufalme wa mbinguni ni wao. Hata leo bado Mungu anatupenda sisi watoto. Watoto tunapendwa na Mungu. Tukija kanisani, Mungu anakuwa pamoja na sisi, na tusiache kuja kanisani, maana kanisani tunamkaribisha Mungu na pia tunaelekezwa maadili mema. Amina. Somo la nne ndio tulikuwa tunalizungumzia hivyo. Somo la tano lilikuwa na kichwa kinachosema uaminifu na kiasi. Tulijifunza kwamba watoto tukiwa waaminifu tunaweza kuwa na tabia njema ambazo kama mzazi akikuita akisema, au labda mama anakuita anasema, mwanangu, nenda dukani kanichukulie sabuni au vitu vingine na mahitaji ya nyumbani. Unaweza kukata au ukatai, unaenda lakini unanunulia vitu vingine ulivyovitamani. Huo sio uaminifu. Na tujifunza kwamba uaminifu ni sehemu ambayo au ni kipengele ambacho tukiwa nacho Mungu anaweza kutupa mibaraka na tukawa waaminifu hata kwenye kazi zetu na tukaajiriwa viwango vya juu kabisa. Amina. Somo hili lilikuwa linaongozwa na kitabu cha Zaburi 34 mstari wa 7 ambalo lilikuwa linasema, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungumkia Akiwazungukia wamchao na kumwokoa. Somo la tano ndio tulikuwa tunaliangazia hivyo. Somo la sita lilikuwa lina kichwa kinachosema kazi na uwajibikaji. Tulijifunza juu ya kazi, ambayo kazi ilikuwa ina, tulijifunza maana ya kazi, ambayo kazi ni shughuli inayoleta manufaa kwa mtu au watu. Na pia tulijifunza kazi ni muhimu katika maisha yetu sisi watoto, na inaweza kutupa manufaa makubwa hapo baadaye sisi watoto, na tukaweza kuwa na viwango vya juu kabisa. Pia tulijifunza tusiwe na kiburi. Kama mama akikuita akisema, mwanangu nenda kanioshee vyombo, unasema sitaki, sitaki, unaniamrisha kama nani? Hiyo ilikuwa haitakiwi. Na somo na kitabu kilichokuwa kinaongoza somo hili kilikuwa kinatoka katika kitabu cha Mithali 10 mstari wa 4, nayo ilikuwa inasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Amina. Katika hili fungu tulikuwa tunajifunza kwamba watoto tukiwa na mkono mlegevu hatuwezi kufika mbali, ila tukiwa na mkono unaofanya kazi kwa uaminifu tunaweza kutajirika. Pia fungu la pili lilikuwa natoka katika kitabu cha Mithali 12 mstari 24, naye ilikuwa inasema, mkono mwenye bidii utatawala, bali mvivu utalipishwa kodi. Kazi ni maisha na maisha ni kazi. Tujifunza kwamba kazi ni maisha yetu sisi watoto, na tukianza kujifunza mapema tutaendelea mpaka tukiwa ukubwani. Amina. Tujifunza kwamba wazazi wakituletea mabinti wa kazi hatutaweza kufanya kazi ndogo ndogo. Pia tukajifunza kwamba kazi ni maisha yetu. Amina. Na pia somo la saba ambalo lilikuwa linasema utii. Watoto tulijifunza kuwa na utii. Tukasema utii ni kufanya kila ulichoambiwa bila kusukumwa. Pia tukasema ukiwa na utii unaweza kufika mbali sana na Mungu akakubariki. Amina. Furaha ni mafanikio yoyote hutegemea utii. Furaha, ukiwa na furaha lazima inategemea utii. Ukiwa na utii unaweza kuwa na furaha. Watoto, katika somo hili tulijifunza kwamba utii ni sehemu ya maisha yetu. Somo hili lilikuwa linaongozwa na fungu, hapana, alikuwa aliongozwa na fungu lolote, lakini tulikuwa tunajifunza kwamba tumuombe Mungu atusaidie tuwe na utii na tuwe na mwongozo mzuri katika maisha yetu. Na pia tulijifunza kwamba watoto katika masomo haya tunajifunza mambo mengi sana watoto ili katika maisha yetu ya baadaye, tuwe na mwongozo mzuri wa kutuendeleza katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Amina. Basi tufunge kwa kuomba. Tuombe. Asante Baba wa mbinguni kwa kuwa nasi tangu tulipoanza mikutano toka Jumapili iliyopita mpaka sasa. Jina lako lishukuriwe. Na sasa vipindi vingine vinaenda kuanza. Ee Mungu, naomba ukavibariki, pia ukatubariki sisi watoto tuweze kuwa na mwongozo mzuri wa kuendelea kufika mpaka kufika mbinguni. Naomba machache kwa jina la Yesu Kristo, amina. Asanteni kwa kunisikiliza.
Watoto, watoto, Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa mtu aliyetuletea somo la maadili na makuzi? Na yenyewe mkuhudhuria mkutano huu saizi ndio muda wenu wa kusikiliza kwa makini na msikilize na kusikiliza vipindi vinavyokuja hapa mbele yenu.
Kwa sasa namkaribisha mtu aliyejiandaa na somo la maombi.
Bwana ni mwema. Bwana ni mwema. Kwa kwanza somo letu tufumbe macho tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni, tunaomba ukatuongoze tunapenda kuanza somo mpaka mwisho. Amina. Ni somo la mwisho linalosema kuabudu. Kwenye hili somo fungu litakalokuwa likituongoza linatoka katika kitabu cha Habakuki 2 mstari wa 20. Na kwenye hili fungu tunajifunza kwamba Bwana anataka tumwabudu yeye. Kwenye hili somo tutajifunza kisa cha Musa. Musa na pamoja na Wanaisraeli walikuwa wakisafiri jangwani. Mungu aliwasaidia na waliweza kutoka. Wakiwa kwenye safari yao ya kuelekea nchi ya ahadi iliyokuwa imeandaliwa kwa ajili yao Waisraeli, walisafiri jangwani mpaka kufika huko. Na walipokuwa jangwani, Mungu akaona ni vyema awatengenezee hekalu ili waweze kumwabudu yeye na wasitange mbali na yeye, yani wasikae mbali na yeye. Kwa kufanya hivyo, Mungu alimwita Musa mlimani, na alipomwita Musa kule mlimani akampatia maagizo ya namna ya kulijenga lile hekalu. Na Musa alijenga lile hekalu na kutokana na jinsi Mungu alivyokuwa amemwagiza. Pia akatengeneza na mavazi kutokana na vile Mungu alivyokuwa amemwagiza. Na yale mavazi yalikuwa maalum kwa ajili ya makuhani. Na makuhani waliruhusiwa kuingia kwenye chumba hicho cha siri ambacho ni patakatifu pa patakatifu, ambapo ndo kulikuwa na sanduku lenye amri 10 za Mungu. Na huyu kuhani alipokuwa akienda huko, alikuwa akienda mara moja tu kwa mwaka. Kwenye ile hekalu kulikuwa na vitu tofauti tofauti, mfano vinara vya taa ambavyo vilikuwa 7, kulikuwa na birika na kadhalika. Sasa kwenye somo hili hapa tunajifunza ya kwamba yatupasa tuwe watulivu tunapokuwa tukimwabudu Mungu. Na wazazi wa wana wa Israeli pamoja na watoto wao walikuwa wakiwafundisha watoto wao ya kwamba pale tutakapoenda kwenye hekalu yatupasa tutulie. Kwa watoto walikuwa wakitulia, lakini pia walimu walichokuwa wakifanya walikuwa wakioga, maanake wakijisafisha pamoja wakiwa wanavaa nguo safi. Kwa na watoto hapa, unapokuja hapa kanisani hakikisha umeoga, maanake umejisafisha mwenyewe, na mavazi uliovaa hakikisha ni mavazi yaliyo safi. Na ukiwa hapa kanisani hakikisha unatulia, minong'ono unapunguza, kwa maana Bwana yupo ndani ya hekalu lake na kila mtu inabidi atulie, kila mtu akae kimya. Kwa kwenye ili somo la leo la kuabudu ndio tunajifunza hivyo kuwa yatupasa tuwe watulivu tunapokuwa kwenye ibada. Lakini ombi letu siku ya leo yatupasa tumuombe Mungu atusaidie tuwe watulivu, tuwe wasikivu na tuwe watii tunapokuwa kwenye nyumba ya ibada. Nasemaje? Basi somo langu linaishia hapa. Kwa kufunga tufumbe macho tuombe. Asante Baba yetu wa mbinguni, tunaomba ukae pamoja nasi tunapoenda kuyatekeleza haya, usituache bali ukatuongoze. Tunaomba haya yote kupitia jina la Mwana Yesu Kristo, amina.
Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa nataka kipindi cha afya, lakini kabla ya kipindi cha afya, wangapi wanapenda mazoezi? Tusimame.
Na nne ni hivi. Zero ni hivi, moja ni hivi, mbili ni hivi, tatu ni hivi, nne ni hivi. Haya, moja ongeza moja, mbili ongeza mbili, moja ongeza moja ongeza mbili, na sifuri ongeza sifuri, moja ongeza sifuri, moja ongeza moja, moja ongeza moja. Haya, asanteni, mkae chini. Watoto jamani, mmepoa, mnaonekana wengi hamko kwenye huu mkutano. Watoto, kwa muda huu namkaribisha mtu aliyejiandaa na afya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watoto, muda huu tutaenda kusimama na ombi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Mungu, sasa tunaenda kuanza kipindi chetu cha afya. Mungu ambaye pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Leo tutaanza na somo la kwanza lisemalo siri ya mitindo ya maisha uletao afya. Tutaanza na siri ya kwanza ambayo ni hewa safi. Hewa safi ya nje ni lazima kwa afya nzuri wakati wa mchana na wakati wa kulala usiku. Kuingiza na kuitoa hewa kwa njia ifaayo katika nyumba zetu na mahali petu pa kazi hutuhakikishia kwamba damu yetu daima itagawa oksijeni ya kutosha kila sehemu ya mwili wetu. Kuvuta pumzi nyingi wakati wa matembezi ya asubuhi ni njia kuu ya kuupata mwili wako oksijeni. Aina ya hewa tuivutayo ni dhahiri kwamba ni ya maana. Jihadhari usikae mahali penye moshi au mvuke mwingi, penye hewa mbaya au hewa inayochukua vijimelea vidogo sana viitwavyo bakteria kutoka mahali fulani fulani palipojificha.
Ya pili ni mwanga wa jua. Kuna faida nyingi sana za mwanga wa jua. Leo nitazitaja nne. Ya kwanza, dakika 15 hadi 30 za kupata mwanga wa jua kila siku katika ile sehemu ya mwanzo ya asubuhi au baadaye mchana alasiri husaidia mwili kukusanya pamoja na au kutengeneza vitamin D yake wenyewe, kirutubisho muhimu au homoni. Ndani ya ngozi, vitamin D huisaidia damu kutengeneza calcium na phosphorus inayoijenga na kuitengeneza mifupa. Faida ya pili, mwanga wa jua unafanya kazi yake kama dawa ya kuvika viini vya maradhi na kuua vijimea vidogo sana vinaitwa bakteria. Faida ya tatu, Jua linatoa nguvu ambayo kwa hiyo mimea inaweza kuigeuza carbon dioxide na maji kuwa carbohydrate, chakula cha wanga. Bila ya njia hiyo, wanyama na wanadamu wangekufa kwa njaa. Faida ya nne, jua pia linamsaidia mwanadamu kujirekebisha na kukabiliana na kazi ya usiku na kupunguza unyong'onyevu unaotokana na siku za giza wakati majira ya baridi kali yanapotokea.
Ya tatu, kupumzika. Mwili huu ni lazima upumzike ili upate kujitegemea upya wenyewe. Yatupasa kuwa na muda wa burudani na wa kupumzika ili kupunguza msongo utokanao na kazi pamoja na majukumu ya kifamilia. Bila kuwa na muda wa kutosha kupumzika, mara nyingi watu wanakuwa na wasiwasi, mfadhaiko na hasira kali. Msongo huu wa moyo unaweza kuleta ugonjwa ambao utatulazimisha kuchukua pumziko letu ambalo miili yetu ilikuwa inataka kwa muda wote. Hakuna kitu cha badala cha kuweka mahali pa usingizi mzuri wa usiku.
Ya nne ni mazoezi ya mwili. Mazoezi ya mwili ni ya muhimu sana kwa afya yetu. Mazoezi ya mwili husaidia kuirekebisha shinikizo la damu. Mazoezi ya mwili huiruhusu damu nyingi zaidi kuzifikia sehemu zote za mwili na kuifanya mikono na miguu ipate joto. Mazoezi ya mwili yanaondoa mambo yote mawili, yaani mkazo wa mwili na mafadhaiko wa moyo na kukusaidia wewe kujisikia vizuri zaidi katika maisha yako. Mazoezi ya mwili kwa kawaida ni tiba bora kabisa na wasiwasi na msongo au stress. Mazoezi ya mwili hutupatia nguvu ya umeme kwa ajili ya ubongo wetu pamoja na seli za neva. Yanaongeza afya kwa kuamsha mfumo wa kinga mwilini, immune system. Mwili unapowekwa katika hali ya afya kwa kufanya mazoezi yanayofaa, ubongo unakuwa na uwezo wa kufikiri kwa ubunifu na ufanisi zaidi. Yanaweza kukusaidia kuiweka vizuri rangi ya uso wako na kukuweka katika hali nzuri kabisa kimwili. Mazoezi ya mwili kukufanya uwe na nguvu nyingi zaidi, hivyo kuchelewesha kupatwa na uchovu kimwili. Yanausaidia ubongo wako kutengeneza dawa inayokupa wewe hali ya kujisikia vizuri na kukuongezea uwezo wa kustahimili maumivu.
Ya tano ni maji. Kwa vile maji ni ya lazima kwa kila seli mwilini, basi tungetupasa kunywa maji mengi. Mimi nitaenda kuelezea dalili umuhimu wa maji. Ya kwanza, Kwa uzito mwilini wetu karibu 70% ni maji. Ya pili, mwili wetu unahitaji takriban kusaga au quarters 2.5 vya maji kila siku ili uweze kufanya kazi zake zote. Baadhi ya kazi hizo ni pamoja na mzunguko wa damu mwilini, kuondoa uchafu mwilini, kusafirisha virutubisho vya chakula mwilini na kurejesha chakula mwilini. Ya tatu, mtu wa kawaida anazo seli za ubongo kati ya bilioni 15 na 40 hivi, kila moja ya hizo ina maji 70% hadi 85%. Maji ya kutosha kuweza kugawa seli hizo kufanya uwe na akili inayochangamka, halafu husaidia kuzuia mfadhaiko au depression na hasira kali.
Asanteni kwa kutusikiliza. Saizi tutaenda kufunga kwa ombi. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Mungu, sasa tumemaliza kipindi chetu cha afya kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Watoto, wazazi, hamtupi ushirikiano. Watoto, kwa sasa nakaribisha kwaya Bright Angel ituongoze kwa nyimbo kuu ya mkutano.
Baba yetu aliye mbinguni, amenifurahisha yakini, kuniambia mwake chuoni, ya kuwa nami Yesu pendoni. Anipenda Mwokozi Yesu, anipenda, anipenda, anipenda Mwokozi Yesu, anipenda mimi. Niuachapo kutanga mbali,
Watoto, Bwana Yesu asifiwe. Upande huu siwasikii. Bwana Yesu asifiwe. Mnasemaje kwa wimbo? Kwa sasa namkaribisha mhubiri mkuu kwa nyimbo. Namkaribisha mhubiri mkuu kwa somo kuu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe mkutano. Watoto, leo mchana tulikuwa na somo zuri ambalo lilikuwa lina kichwa kinachosema ujio wa Yesu mara ya pili na wakati wako ujao. Na sasa hivi tunaenda kuwa na somo lingine zuri ambalo lina kichwa kinachosema mfuate Yesu katika ubatizo na meza ya Bwana. Kabla ya yote tuombe tuweze kumkaribisha Mungu. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uishiye mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba, tunakushukuru kwa nafasi ya uhai iliyotupatia masaa tunavyoenda kuanza kusoma neno hili. Baba, naomba ukatuongoze kwa Roho Mtakatifu, na mwisho wa somo hili tuweze kujua nini tunachotaka kufanya ili sote tuweze kwenda mbinguni. Machache ya Yesu Kristo, amina. Sasa tunaenda kuwa na somo lingine zuri baada ya kupata somo zuri mchana kuhusu kuja kwa Yesu mara ya pili na wakati wako ujao. Na mchana tuliweza kujifunza dalili za kuja kwa Yesu mara ya pili, na pia tuliweza kujifunza nini kitatokea baada ya Yesu kuja, na pia tuliweza kujifunza nini tunachotakiwa kufanya ili Yesu anapokuja tukute tukiwa mahali salama. Na sasa tunaenda kujifunza kuhusu vitu viwili. Na kwa kuwa kichwa cha somo kinasema mfuate Yesu katika ubatizo na meza ya Bwana. Hivyo leo sasa hivi tunaenda kujifunza vitu viwili, ubatizo na meza ya Bwana. Cha kwanza tuweze kujua kutoka katika kitabu cha Marko 16 mstari wa 16.
Anasema, aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Ndiyo. Ndiyo. Katika hili fungu tunaweza tukaona kwamba Biblia imesema kwamba aaminie na kubatizwa ataokolewa. Hapa tunaweza tukapata faida moja ya kubatizwa. Kubatizwa kuna faida nyingi na faida mbalimbali. Lakini faida ya kwanza, Biblia inatuambia aaminie na kubatizwa ataokolewa. Na faida nyingine ni kumkaribisha Roho Mtakatifu katika maisha yako awe mwongozi wako. Hivyo basi sote kama hujabatizwa na umri wako wa kubatizwa, lakini kubatizwa si kitu cha kukurupuka, kwani tukisoma katika kitabu cha Mathayo 28 mstari 20, Yesu anawaambia kwanza mtu anayetakiwa kubatizwa inabidi awe amefundishwa na ndipo aweze kubatizwa kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hivyo ukiwa umeshafundishwa na unaona moyo wako unawiwa kubatizwa, na ndipo utaweza kuokolewa. Tusome katika kitabu cha Matendo 2 mstari 38 na mstari 37 na 38 tuweze kujua kubatizwa kunaambatana na nini.
Anasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Ndiyo.
Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Ndiyo, katika hili fungu tunaweza kujua kwamba kabla hujaenda kubatizwa inabidi utubu dhambi zako. Je, tuweze kujua kutubu maana yake nini? Kutubu ni hali ya kujutia na kumwomba Mungu msamaha wa dhambi yako na kufanya juhudi kuto kuirudia tena dhambi yako. Hivyo ili uweze kubatizwa, cha kwanza kulingana na Biblia inasema tutubu na ndipo tukabatizwe. Tukishatubu tunaenda tunabatizwa, na tukibatizwa tutapokea Roho Mtakatifu ambaye atatuongoza katika maisha yetu, na kisha tukiishi kwa kufuata nyayo za Yesu tutaokolewa.
Tusome katika kitabu cha Mathayo 13, Mathayo 3 mstari wa 13 mpaka 17 tuweze kujua kwa nini Yesu alibatizwa. Je, Yesu alikuwa ni mwenye dhambi? Alibatizwa ili aweze kuacha dhambi au alibatizwa ili waje?
Anasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
Ndiyo.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akamjibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikafunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama wakija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Naam, katika hili fungu tunaweza tukaona kwamba Yesu alipoenda kubatizwa, alienda kubatizwa ili atuonyeshe sisi kielelezo. Na baada ya kubatizwa, baada ya kutoka katika maji, hua alishuka kutoka mbinguni. Wangapi wanamfahamu hua? Roho Mtakatifu alishuka katika umbo la hua. Wangapi wanamfahamu? Kama umfahamu, nyosha mkono. Angalia upande wa huku, utaona ndege, waangalie. Wangapi hasa kama wewe ulikuwa mfahamu na utakuwa na mfahamu, au ndio hua. Na Roho Mtakatifu baada ya Yesu kubatizwa alishuka kama hua. Na katika hili fungu pia tunaweza tukapata kujua kubatizwa, njia sahihi ya kubatizwa ni kuzamishwa katika maji mengi, kwani hata Biblia inasema Yesu alitoka ndani au chini ya maji, hivyo alibatizwa katika maji mengi na alibatizwa katika mto Yordani. Hivyo tusiweze kudanganyika kwa ubatizo mbalimbali ambazo manabii wa uongo waenda wamezianzisha. Wengine wanasema labda kwa kuchapwa fimbo, wengine labda kwa kuruka moto, na wengine hata kwa kunyunyiza maji. Tusiweze kudanganyika, kubatizwa ni kwa kuzamishwa kwenye maji mengi. Nini kinafuata baada ya ubatizo na kuwa ushampokea Roho Mtakatifu? Kinachofuata ni kuishi maisha ambayo yatakuwa yakimpendeza Mungu na hata wanadamu. Lakini ukiwa umekwisha batizwa, tuweze kujua inabidi uwe unashiriki katika meza ya Bwana. Tuweze kusoma katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 12 na 13.
Anasema, kwa maana katika Roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja, kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyeshwa Roho mmoja.
Ndiyo, katika hili fungu inamaanisha kwamba tukishabatizwa na tutakuwa tumebatizwa kwa roho mmoja na mwili mmoja, kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini pia inabidi tumfuate Yesu katika meza ya Bwana. Tuweze kusoma katika kitabu cha Yohana 13 mstari wa 3 mpaka 15.
Anasema Yesu hali akijua ya kuwa Baba amempa vyote mikononi mwake na ya kuwa alitoka kwa Mungu naye anakwenda kwa Mungu, aliondoka chakulani, akaweka kando mavazi yake, akatoa kitambaa akijifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwatawadha wanafunzi miguu na kuifuta kwa kile kitambaa alichojifunga. Hivyo yuaja kwa Simoni Petro, huyo akamwambia, Bwana, wewe wanitawadha mimi miguu mimi? Yesu akajibu akamwambia, nifanyalo wewe hujui sasa, lakini utalifahamu baadaye. Petro akamwambia, wewe hutanitawadha miguu kamwe. Yesu akamwambia, kama nisipokutawadha huna shirika nami. Simoni Petro akamwambia, Bwana, si miguu yangu tu, hata na mikono yangu na kichwa changu pia. Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali yu safi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini
Si nyote. Kwa maana alimjua yeye atakayemsaliti, ndiye maana alisema, si nyote mlio safi. Basi alipokwisha kuwatawadha miguu na kuyatwaa mavazi yake na kuketi tena, akawaambia, Je, mmeelewa na hayo niliyowatendea? Ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo. Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo kutawadhana miguu ninyi kwa ninyi. Kwa kuwa nimewapa kielelezo, ili kama mimi nilivyowatendea nanyi mtende vivyo.
Ndiyo, katika hili fungu tunaweza tukapata mafunzo mbalimbali. Cha kwanza, tunaweza tukapata kujishusha kutoka kwa Yesu. Katika meza ya Bwana, hii ndio ilikuwa meza ya Bwana ya mwisho ambayo Yesu aliifanya na wanafunzi wake kabla ya kwenda kusulubishwa, kwa sababu alijua saa yake imekwisha kufika. Na ndipo alipokwisha kufunga vazi lake kiunoni, na alikuwa akienda kuanza na Simon Petro. Na Simon Petro alishangaa akasema, Bwana, wewe waninawisha mimi? Alisema, wewe huwezi kuninawisha. Lakini Yesu baada ya hapo alimwambia, kama sitakunawisha basi wewe huna shirika na mimi. Lakini Petro baada ya kusikia kwamba Bwana anamwambia kama asipomnawisha hatakuwa na shirika naye, na ndipo Petro alipoamua akamwambia, Bwana, ikiwezekana ninawishe mikono yangu, miguu yangu, hata mwili mzima. Hii inatufundisha nini? Hii inatufundisha kwamba sote tunatakiwa kuhudhuria katika meza ya Bwana na pia tufanye ushirika na Bwana, kwani meza ya Bwana inatusogeza karibu na Bwana na inaweza inatupatia usamehevu wa dhambi. Hivyo basi meza ya Bwana ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya Mkristo. Na nikiwa naenda kufunga somo langu, nitatoa wito kwa wale ambao wanawiwa kubatizwa na wanajitoa maisha yao kwa Yesu waweze kuja hapa mbele tunapoenda kufunga somo kwa ombi. Njoo mtu wa Bwana, usisite. Sikiliza roho inayokuambia nenda, lakini usisikilize roho inayokuambia usiende. Njoo mtu wa Bwana. Basi kama hamna, tusimame kwa ombi tunapoenda kufunga ibada yetu. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uishiye mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba, masaa tunakushukuru kwa nafasi ya uhai uliyotupatia. Baba, naomba utusaidie tuliojifunza tuweze kuyatendea kazi na uweze kutuongoza tuweze kuishi maisha yatakayokupendeza wewe na wanadamu. Baba, tunaomba ni machache kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mkutano watoto, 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 watoto. Asante. Basi tumefika kipindi hiki kizuri cha zawadi kwa watoto wetu ambao wamefanya mkutano wa Injili kwa muda wa wiki nzima, na tuliosimama hapa mbele yenu, kulia kwangu wa kwanza Ni mkurugenzi wetu wa idara ya vijana katika kanisa la Ararat, na anayefuata ni mzee wetu wa kanisa anaitwa Davis Chaula, na mimi ninayezungumza mzee wa kanisa la Ararat, na tumekuja hapa kwa ajili ya kutoa zawadi. Tunapoenda kuanza kipindi hiki, basi nimkaribishe mzee wetu wa kanisa atuweke mikononi mwa Mungu.
Tuombe. Baba na Mungu wetu mwema uketie mbinguni, tunakushukuru sana kwa wema na upendo wako mwingi umeendelea kutuonesha watoto wako. Tangu tulivyoanza vipindi hivi siku ya Jumapili na leo tunapohitimisha, tunakurudishia sifa, utukufu na heshima wewe peke yako kwa kuwa unastahili. Asante kwa watoto wako ambao waliweza kusimama kwa zamu zao wakiwasilisha kila ambacho uliwaandaa. Tunashukuru kwa neno lako ambalo limepandwa ndani ya mioyo ya watu. Mungu wetu, endelea kutusogeza karibu na wewe. Lakini zaidi sana wakati huu tunakwenda kufanya kitu kidogo kama alama kwa ajili ya watoto hawa ambao wamefanya kazi kubwa. Mungu wetu, kaendelee kuwatia moyo katika safari yao ya imani. Tendo hili likawe ni alama na likawakumbusha ya kwamba wana wajibu wa kuendelea kufanya hivyo ili kutimiza utume wetu, kupeleka ujumbe kwa kila kiumbe tunapojiandaa kulaki mawinguni tunapokuja mara ya pili. Asante kwa kuwa utakuwa pamoja nasi katika programu hii ndogo. Kwa jina la Yesu tuomba na kushukuru. Amen.
Asante. Tulikuwa na wahudumu wapatao kama 7 katika effort hii ya watoto, na wahudumu wetu tunaenda kuwapatia zawadi. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Wahudumu wetu wa mkutano watapita hapa mbele mmoja mmoja, na kwa kuwataja majina. Watakuwa wanapita wa kwanza, na mtaja jina lake, anakuja hapa, anachukua zawadi, anarudi, anaketi. Nikianza na MC, yeye au mwenyekiti wa mkutano anaitwa Nation Victor Kalinga, tunampatia zawadi kama alama kidogo kwa kazi ambayo alikuwa akiifanya. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Viongozi wa kanisa kama mpo basi mtakusimama hapa kwa ajili ya kuwapatia mkono. Viongozi wa kanisa wa idara zote mnasimama hapa, mnawapatia watoto hawa, mnawapatia mkono wanapopita kwa kazi kubwa waliokuwa wakifanya. Huu ni mwanzo. Huu ni mwanzo. Watoto wetu tunaenda kuwafundisha namna ya kufanya mikutano. Anayefuata anaitwa Aaron Mwashinga. Yeye Aaron Mwashinga alihudumu kipindi cha maadili na makuzi. Kipindi cha maadili na makuzi. Amen.
Hapo hapo chini Aloni.
Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Anayefuata yeye anaitwa Abigaili Victor Kalinga. Yeye alihudumu kipindi cha afya. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Anayefuata anaitwa Anabeli Biteko Chaula, yeye alihudumu kipindi cha afya, naye anapata zawadi. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Anayefuata anaitwa Juliana Mbango. Yeye alihudumu kipindi cha maombi. Kabla ya mkutano tulikuwa tuna maombi ya watoto. Yeye alituendeshea masomo haya vizuri sana. Nadhani mlisikia asubuhi. Naye anapita anapata zawadi. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Anayefuata anaitwa Mark Aliko. Yeye alikuwa anaendesha visa vya Biblia. Watoto, watoto, naam, Aliko aliwaletea visa, naye anapita hapa anachukua zawadi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Na huyu anayefuata anaitwa Johnson Victor Kalinga. Yeye ndio alikuwa mhubiri wetu mkuu. Anapita hapa anachukua zawadi kwa kazi kubwa aliyokuwa akiifanya ya kuhubiri. Amen. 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 Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Watoto wote mliochukua zawadi njooni hapa mbele tupate picha pamoja na viongozi wa kanisa kwa kazi kubwa mlioifanya, iwe kumbukumbu katika kanisa la Ararat. Naam. Wote tupate picha kwa pamoja. Yeye anaitwa okay. Yeye alikuwa anamsaidia Alon Mwashinga kuhudumu makuzi na malezi. Yeye anaitwa Angel Sanga. Angel Sanga, karibu upate zawadi. Amen. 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 Hallelujah. Timisha mkutano wetu, basi nimkabidhi maiki hii mzee wa kanisa atupe utaratibu unaofuata.